Kile ambacho tunasema kwamba katika kichwa cha insha bado tutazungumzia ni kwamba insha ya kiuamilifu ambayo ni insha ya kwanza na insha ya methali maneno yanaweza zidi sita. Lakini insha ya pili ambayo mara nyingi huwa ni ya kujadili na insha ya mwisho ambayo huwa ni ya mdokezo maneno yasizidi sita lakini yasipungue maneno matatu, mawili samahani. Na jambo la pili ni kwamba mwalimu, itakuwaje kisa, na je, itakuwaje mwalimu kichwa nitaweza kukidondoa wapi kama ni mdokezo? Toa kichwa kutoka kwa mdokezo uliopewa. Kuna njia mbalimbali za kuweza kutambua kichwa kwa mdokezo uliopewa. Njia ya kwanza, iwapo kuna jina la mtu katika kichwa, kiongezee maneno fulani, inaweza kuwa kichwa. Iwapo kuna methali ambayo ipo katika kichwa kile ambacho umepewa, inaweza kuwa kichwa chako. Tatu, iwapo kuna maneno makuu ambayo yanazunguka nini? Yanazunguka ule mdokezo. Tunasema kwamba maudhui makuu yachukulie kama kichwa chako. Njia ya mwisho, angalia maneno ya mwisho ya mdokezo iwapo yana maana na mantiki. Haya ni masuala ambayo tunaweza yatumia wakati tunatambua kichwa cha insha katika swali la mdokezo. Hebu tuchukulie mfano, mwaka 2022, swali lilikuwa namna gani? Hapo ndipo nilipotambua kuwa mtu akitia bidii hata likiwa jambo likiwa gumu vipi hufanikiwa. Kwa hivyo kichwa kitakuwa nini? Umuhimu wa bidii. Tumepataje kichwa cha mdokezo? Tumejua kwa sababu kuna neno kuu ambalo ni bidii. Mwaka 2021, 22 samahani, 21, ukawa na swali la nne la mdokezo. Lilikuwa nasemaje? Ilikuwa nasema kuhusu kwamba maskini koma anaonekana kuemewa na hisia za kupoteza. Huu mchezo wa bahati nasibu utatuangamizia kizazi. Alitembea Kutu akimtazama mja aliyekuwa ameinamia meza huku ameshika kichwa. Pale kuna jina la mtu. Jina gani pale? Kutu. Unaweza tumia neno Kutu tukaliweka ikawa kichwa. Kusemaje? Masikitiko ya Kutu. Kwa kusema masikitiko ya Kutu, bila shaka itakuwa kichwa chako, ukipigia mstari kwa herufi kubwa, mambo yatakuwa shwari kabisa. Mwaka 2020 swali la mdokezo lilikuwa namna gani? Ilikuwa nasema kwa namna gani swali hili? Ilikuwa nasemaje? Msongamano wa wanunuzi, wapita njia wanasukuma mkokoteni, katikati mwa wachuuzi wa kila aina, unitanabaisha kuwa nimefika mji wa tafaruku. Kichwa ni gani pale? Mji wa tafaruku. Mbona ni maneno ya mwisho na yana mantiki, na jambo la pili yana maana. Kwa bila shaka itakuwa kichwa chako. Mwaka 2020 napo pia tulikuwa na 19 samahani, kukawa na neno lile ambalo tungetumia tupate kichwa kutoka kwa mdokezo tuliopewa. Walikuwa wanasema namna gani? Nilimtazama kwa muda, moyo wangu ulinisukuma kumuuliza kilichomfanya kuishi katika mazingira ya kudhalilisha kama hayo. Kichwa kitakuwa gani? Mazingira ya kudhalilisha. Mbona? Kwa sababu ni maneno ya mwisho, yana mantiki, yana maana. Mwaka 2018 pia kukawa na swali la mdokezo, ilikuwa nasemaje? Waja husema subira huvuta heri, hii kwangu inazidi kuvuta machungu. Heri itapatikana lini? Tuama alisemea kwa masikitiko. Kichwa ni gani pale? Masikitiko ya Tuama. Mbona? Kwa sababu neno kuu pale neno la mtu ambalo ni Tuama, na tukasema masikitiko ya Tuama kwa sababu hatuwezi chukulia kichwa kwa neno moja tu kama kichwa kwa swali ambalo umepewa. Kwa hivyo kwa kiduchu ni kwamba wenzangu, tunaweza dondoa kichwa kwa kutoka kwa mdokezo tuliopewa. Hebu tuje swali la pili. La mwaka jana lilikuwa swali la kiuamilifu. Kama ni swali la kiuamilifu kama la pili, unaruhusiwa kuzidisha maneno. Kwa hivyo hapa hamna tanabelua, hamna mushkili wowote wa kuzidisha, kisa na maana, kwa sababu swali la kiuamilifu huenda maneno yakazidishwa. Lakini mwaka 2021 swali la pili lilikuwa linasemaje? Fafanua manufaa ya kuboresha miundo misingi. Kichwa ni gani pale? Manufaa ya kuboresha miundo msingi. Haya maneno ni mangapi? Manne. Mbona ni kwa sababu hayazidi maneno ngapi? Sita, yale ambayo yanakubalika katika kichwa. Kwa hivyo kwa kiduchu wenzangu wapenzi wa lugha ya Kiswahili, tunapoandika kichwa tuhakikishe kwamba kichwa hakizidi maneno sita katika swali la pili, swali la nne. Asanteni kwa kunisikiliza.